Ikiwa wewe ni mjasiriamali ambaye ndo unaanza au ni mwajiriwa, umeajiriwa sehemu fulani, basi kuna tabia ambazo unatakiwa kuzifahamu na kuzifanyia kazi ili uweze kuwa na mafanikio. Unajua watu wengi hufikiri kuwa mafanikio ni jambo linalotokea kwa bahati tu. Lakini naomba nikuambie kitu kimoja. Mafanikio ni matokeo ya tabia au mikakati ambayo inafanywa mara kwa mara. Katika jamii yetu kuna watu ambao huwa tunawachukulia kuwa wamefanikiwa, lakini ukichunguza sana utagundua kwamba watu hawa wana tabia fulani za msingi ambazo huwa zinafanana. Kumbuka kwamba ni tabia za msingi. Usije ukaninoti vibaya ukaelewa kwamba watu wote waliofanikiwa wana tabia sawa, tabia zao zote zinafanana. Hapana, kuna tabia fulani za msingi ambazo kila mtu aliyefanikiwa lazima awe nazo. Hivyo basi, naomba nikukaribishe sana katika video ya leo uweze kunisikiliza kwa makini sana, kwani leo nitakwenda kukufahamisha tabia 10 za watu waliofanikiwa ambazo unaweza kujifunza ili na wewe uweze kufanikiwa. Karibu sana. Tabia ya kwanza ya watu waliofanikiwa, huwa hawaahirishi mambo, bali huwa wanafanya mambo kwa wakati. Watu waliofanikiwa huwa hawana tabia ya kuahirisha mambo kabisa. Yaani wao huwa wanafanya mambo kadiri wapatapo muda. Mara nyingi watu wa kawaida huwa wanajidanganya kwamba kuna muda. Yaani mtu anajipa moyo kwamba mbona muda upo, kesho ipo nitafanya. Nitafanya tu hata baadaye. Kwani kesho nitakufa, nitafanya tu. Sasa ikiwa tunataka kufanikiwa, ni lazima tufanye mambo bila visingizio wala kuahirisha. Yaani hiyo tabia ya kuahirisha ahirisha mambo iache kabisa. Tabia ya pili ya watu ambao wamefanikiwa, wana mipango. Kuna mtaalamu anaitwa Neil Goldman anasema kwamba tumia muda wako kutafakari ni fursa ipi uifanyie kazi na anza kuifanyia kazi kama mbwa mwitu waliopatwa na kichaa. Huyo ni Neil Goldman. Watu waliofanikiwa huwa hawafanyi kazi bila mipango madhubuti. Siri kubwa ya watu waliofanikiwa ni kupanga mipango. Watu waliofanikiwa huwa wanapanga mipango mbalimbali ambayo wanatakiwa kuitekeleza. Na baada ya kupanga mipango, mwishoni huwa wanakagua. Je, mipango niliyoipanga imetekelezwa jinsi inavyotakiwa au imefeli? Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza tabia hii ya kujiwekea mipango na kufanya mambo kulingana na mipango husika bila kusahau kufanya tathmini mwishoni. Sio unajipangia kitu halafu baadaye unakuja unasahau, hujui kilifanikiwa, hakikufanikiwa. Wewe unakuwa tu ni mtu wa kupanga mipango, kupanga mipango isiyotekelezeka. Hapana, unatakiwa unapanga mipango halafu mwishoni unakuja kufanya tathmini. Je, mpango fulani ulifanikiwa? Haukufanikiwa? Kwa nini haukufanikiwa? Nifanye nini ili uweze kufanikiwa hapo baadaye? Kwa hiyo tujifunze tabia ya kupanga mipango. Tabia ya tatu ya watu wanaofanikiwa, wanafanya kazi kwa bidii. Ni rahisi sana kufikiri kuwa watu waliofanikiwa wanalala au kukaa tu na pesa zinawajia. Hapana my dear. Watu waliofanikiwa wanajua nini maana ya kufanya kazi kwa bidii. Tena wanajua haswa. Hakuna kitu kizuri kinachokuja kwa urahisi ndugu yangu. Ni lazima kufanya kazi kwa bidii na kuwa na nidhamu ya kazi ndipo tunaweza kuona matokeo mazuri. Hata Mungu hakukosea aliposema kwamba asiyefanya kazi na asile, akimaanisha kwamba ni lazima utoke jasho ili uweze kupata kula. Ni lazima uhenyeke ili uweze kupata pesa. Huo ndio msingi mzuri wa mafanikio. Sifa nyingine ya watu wanaofanikiwa, wanafanya kile wanachokipenda. Marsha Sinnett anasema kwamba fanya kile unachopenda na pesa zitakufuata. Sasa naomba nikuulize swali mpendwa msikilizaji. Je, unapenda unachokifanya? Yaani hiyo kazi unayoifanya, je, unaipenda? Sasa naomba nikupe siri moja ya kuweza kufanikiwa. Ili uweze kufanikiwa katika jambo lolote lile, ni lazima ufanye kile unachokipenda. Au kwa maana nyingine, ni lazima ufanye kazi ambayo unaipenda. Unajua watu wengi waliofanikiwa huwa wanafanya kile wanachokipenda, lakini watu wengi huwa hatulijui hilo. Na hili ni tatizo kubwa sana hasa kwa jamii ya sasa hivi. Watu wengi sana wanafanya kazi ambazo hawazipendi, bali unakuta anafanya kwa ajili ya shida, anafanya ili aweze kuishi, lakini si kwamba anaipenda ile kazi. Na hilo ni tatizo kubwa sana. Watu wengi ambao wamefanikiwa wanafanya kile wanachokipenda, na ndio maana wanakifanya kwa bidii na kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo ukiipenda kazi ni lazima utaifanya kwa bidii, lakini si kwa bidii tu, bali kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaipenda kazi unayoifanya. Ni muhimu sana ukapenda kitu unachokifanya ili uweze kufanikiwa.
Kwa hiyo tunapaswa kujifunza tabia hii ya kufanya kile unachokipenda kutoka kwa watu ambao walifanikiwa ili tuweze kufikia ndoto zetu. Kwa hiyo kuanzia sasa tafuta kitu ambacho unakipenda. Tafuta kazi ambayo unaipenda kutoka moyoni, kwani utaifanya kwa bidii na pia utaifanya kwa ufanisi mkubwa zaidi. Tabia nyingine ya watu waliofanikiwa ni kwamba wanaweka malengo. Hakuna mtu yeyote aliyefanikiwa bila malengo chini ya jua, yaani hakuna. Malengo ni mwongozo wa wewe kufikia mafanikio yako. Ni lazima uweke malengo kwamba unataka nini, unataka kufikia kitu gani. Watu waliofanikiwa wamejenga tabia ya kujiwekea malengo stahiki pamoja na mikakati ya kuyatimiza. Na kila mara huwa wanahakikisha kwamba wanafanya jambo kufikia au kuendeleza lengo lao. Kwa hiyo chochote mtu ambaye amefanikiwa alikuwa anakifanya ni kwa ajili ya kufikia lengo ambalo alijiwekea hapo nyuma. So ni muhimu kufahamu kuwa lengo ni matokeo ambayo mtu anataka kuyafikia katika kipindi fulani cha muda. Kwa hiyo ni muhimu sana kubainisha matokeo hayo pamoja na njia utakazotumia ili kuyafikia. Kwa hiyo hapa mikakati inahusika zaidi, kwamba mimi nataka nimiliki hoteli, unaweka mikakati gani? Unaweka jitihada gani? Kwa hiyo malengo ni muhimu sana kwa sababu ndio yatakayokuwa yanakuongoza katika jitihada zako za kazi, kwamba unatakiwa ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kufikia kitu fulani. Tabia nyingine ya watu ambao wanafanikiwa, wanasoma sana. Joseph Addison anasema kwamba kusoma ni zana ya msingi katika kuishi maisha mazuri. Unajua watu wengi hasa wa Afrika hawapendi kusoma, hilo lipo wazi. Na huwa kuna msemo mmoja watu huwa wanasema kwamba ukitaka kumtukana Mtanzania basi muandikie. Wewe andika tu sehemu yoyote, anaweza asijue maisha yake yote, kwa sababu Watanzania wana sifa ya kuwa na uvivu wa kusoma. Na watu wengi utawaona wanasoma ikiwa kuna mitihani au kitu kingine cha lazima sana. Sasa naomba nikupe ukweli siku ya leo kwamba watu waliofanikiwa huwa wanasoma vitabu na makala nyingi kila mara kadiri wanavyoweza. Mfano mzuri ni bilionea Bill Gates na Mark Zuckerberg. Hawa wamekuwa mabalozi wakubwa wa vitabu pamoja na kuhamasisha watu kusoma vitabu. Hilo lipo wazi, linajulikana. Na huwa kuna maarifa na hekima kubwa sana iliyofichwa kwenye vitabu. Hiyo ni siri ambayo leo nakufichulia. Hivyo ni muhimu kujiwekea utaratibu wa kusoma vitabu na makala mbalimbali ili uweze kujipatia maarifa ya. Unajua, ngoja nikupe siri moja. Naomba nikumegee kasiri kidogo kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawawezi kuongea vitu vyote kwa njia ya mazungumzo. Huwa kuna siri kubwa sana katika maandishi. Waandishi wengi huwa wanaweka siri zao katika maandishi na sio katika kuongea. Kwa hiyo unaweza ukawa unasikiliza sana audios, redio, nini, television, lakini kuna siri zimefichwa katika maandishi. Kwa hiyo unapokuwa unajijengea tabia ya kusoma, kuna baadhi ya vitu utakuwa unavipata tofauti na mtu ambaye anasikiliza muziki, anasikiliza labda redio au wherever. Lakini jijengee sana tabia ya kupenda kusoma, kwa sababu huko kuna siri nyingi sana ambazo zimejificha, huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote zaidi ya kwenye maandishi. Kwa hiyo tabia ya kupenda kusoma ni muhimu sana kama unataka kufanikiwa, kwa sababu siri nyingi sana za kimaisha zipo katika maandishi. Epuka au punguza kusoma vitu visivyo na tija kama vile udaku na masuala ya burudani. Tabia nyingine ya watu ambao walifanikiwa ni uthubutu. Watu wengi sana wana mawazo mazuri, lakini huwa wana hofu na wasiwasi wa kuyafanyia kazi mawazo yao. Naamini hata wewe ambaye unanisikiliza, inawezekana una wazo zuri tu, lakini hofu imekujaa, wasiwasi umekujaa kwamba je, nitaweza kufanya kitu kama hiki? Hivi mimi naweza kweli kufanya 1 2 3? Sasa hali hii huwa ni kinyume kwa watu ambao walifanikiwa, kwa sababu wao huwa wanafanya juu chini ili kufanyia kazi mawazo yao. Yaani wanakuwa na ile hali ya uthubutu, wanapenda sana kuthubutu, hawaogopi kushindwa wala hawaogopi kupata hasara. Kwa hiyo ikiwa tunataka kufanikiwa, ni lazima tuwe na uthubutu, bila woga, bila wasiwasi. Tabia nyingine ya watu ambao wamefanikiwa ni kwamba wanalinda afya zao. Afya njema ndiyo msingi wa mafanikio yetu. Binadamu yoyote yule ambaye yupo duniani, afya ndio kitu nambari moja. Ili uweze kufanikiwa ni lazima uwe na afya njema. Kamwe hatuwezi kuzalisha au kufanya kazi yoyote yenye tija ikiwa hatutakuwa na afya njema. Hilo utake usitake, ni lazima ulinde afya yako na ni lazima udumishe mbinu za kuboresha afya yako kila siku. Na katika hili, hebu ngoja niwapeni mfano hai kabisa ambao umenitokea mimi mwenyewe. Juzi kati hapa niliugua malaria.
Lakini cha kushangaza, katika malaria hiyo hiyo nilishindwa kufanya kitu chochote, kazi zote zilisimama. Na nikijaribu kujilazimisha kufanya kazi, nafanya, lakini sio kwa ufanisi ule ambao mimi mwenyewe naujua. Kiukweli hali ile ilinifanya nikakaa chini nikatafakari kwamba kama mimi homa ya malaria ya siku chache tu imenifanya niwe katika hali ile, kwamba kila kitu tu nilihisi kama kimesimama, kama siwezi kufanya kazi tena. Je, kwa wale ambao wana magonjwa ya kudumu hali huwa inakuwaje? Kwa hiyo kutokana na hilo nikaja kugundua kwamba afya njema ndio kila kitu. Yaani mwili unahitaji afya njema, kwa sababu ukiwa na afya njema akili inakuwa active, mwili unakuwa na nguvu. Kwa hiyo hata ukifanya kazi unakuwa na uwezo wa kuifanya kwa bidii na pia kwa ufanisi mkubwa zaidi. Ukiwa mdhaifu, ukiwa huna afya nzuri, kazi unaweza ukafanya, lakini huwezi kufanya katika kiwango kile kama ambavyo ungeifanya ukiwa mzima wa afya. Kwa hiyo naomba nikuase wewe ambaye unanisikiliza hapa, kama unahitaji kuwa na maisha yenye mafanikio, linda afya yako. Hapo nimetolea tu mfano mdogo wa malaria, lakini magonjwa yako mengi. Kuna magonjwa ya kuambukiza, kuna magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Na kulingana na takwimu za sasa, magonjwa ambayo sio ya kuambukiza kama vile kisukari, pressure, kansa ndio magonjwa ambayo yanaongoza sana kwa kumaliza pesa za watu na kuwafanya watu wanakuwa maskini, kushindwa kufurahia maisha yako na kuwafanya watu wafe mapema. Na kiukweli ukitafakari sana juu ya haya magonjwa yasiyoambukiza huwa yanaumiza sana. Unakuta mtu umefanya kazi miaka yote, sasa umefikia umri wa kustaafu, umri wa kutulia nyumbani na kula matunda yako, lakini kinaibuka kisukari, inaibuka pressure. Unakuta mtu ule muda wa kufurahi sasa na familia yake anaanza kuishi kama mtumwa. Mara unaambiwa usile hiki, usile chakula chenye chumvi, usile hiki, usile hiki. Masharti ni mengi, ni mengi, ni mengi. Wewe kijana mwenzangu ambaye unanisikiliza sasa hivi, huu ndio muda wako wa kutengeneza afya, kwa sababu afya ndio msingi wa maisha yako na mafanikio yako. Tengeneza afya yako ili uweze kufanya kazi kwa bidii na kwa ufanisi ambao unatakiwa. Watu ambao wamefanikiwa wamejijengea utamaduni wa kukagua afya zao pamoja na kufanya mambo mbalimbali ili kuendelea kuzilinda. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu sana kuhakikisha tunafanya mazoezi, tunakula chakula bora pamoja na kufanya uchunguzi wa kitabibu kila tutakapopata nafasi. Tabia nyingine ya watu ambao wamefanikiwa ni kujali muda. Kuto kujali muda ni tatizo ambalo linawakabili watu wengi sana, hasa wa Afrika. Na hii ni kutokana na kukosa utaratibu mzuri wa kutekeleza majukumu. Kwa hiyo watu wengi wanajikuta wanapoteza muda kwenye mambo ambayo hayana hata maana. Sasa naomba nikupe ukweli ambao pengine ulikuwa hujui. Watu waliofanikiwa huwa wana ratiba ambayo imepangiliwa vizuri kabisa na huwa wanaifuata kila siku. Na watu waliofanikiwa mara nyingi huwa hawatawaliwi na mambo kama vile sherehe, mitandao ya kijamii, starehe, marafiki, michezo na kadhalika. Na ninaposema usitawaliwe na vitu hivyo, namaanisha kwamba angalia sherehe au kufurahi na marafiki zako kusiingiliane na ratiba zako. Kwenda kwenye sherehe sio kitu kibaya, au kwenda kuenjoy na marafiki zako sio jambo baya, lakini hakikisha unaiweka katika ratiba yako. Lakini kama inaingia nje ya ratiba yako, una uwezo wa kucancel na kuahirisha, kwa sababu si lazima. Kama kitu hujakipangilia, ya nini kukiingiza na kikakuvurugia mipango yako? Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa, jali muda, epuka vitu ambavyo vinaharibu ratiba yako. Tabia nyingine ya watu ambao wamefanikiwa ni kujenga mahusiano. Siri nyingine ya mafanikio ambayo inafahamika vyema na watu ambao wamefanikiwa ni kujenga mtandao, au kwa jina lingine network. Na mtandao huu ni mtandao wa mahusiano na watu sahihi. Kwa hiyo ili kukamilisha lengo au maono yako, ni lazima utahitaji watu fulani wa namna moja au nyingine. Na hili lipo wazi kabisa. Kufanikiwa katika kitu chochote kile ambacho unakifanya, ni muhimu sana kutengeneza mahusiano. Lakini si mahusiano tu, hakikisha unatengeneza mahusiano na watu sahihi, kwa sababu tunayo mifano mingi ya watu katika jamii yetu ambao walitengeneza mahusiano na watu ambao si sahihi na wakajikuta wanaishia njiani. Hivyo ni muhimu sana kujenga mtandao wa mahusiano na watu ambao ni sahihi. Na hapa inanikumbusha blogger na marketer maarufu ambaye anajulikana kama Neil Patel. Anaeleza kuwa kwa njia ya kujenga mahusiano na watu wakubwa ameweza kupata kazi kubwa na zenye pesa nyingi. Kwa hivyo hapo utaweza kuona ni kwa jinsi gani mahusiano yana mchango mkubwa katika safari ya mafanikio.